Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady wameweza kuona picha mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa na Mama Dangote. Team Zari the Boss Lady bwana hapa wakaja wakaweka komenti zao nyingi tu za kutosha na wamemshambulia sana Hamisa Mobetto. Wamemshambulia sana Hamisa Mobetto hapa kwa Mama Dangote baada ya Mama Diamond bwana kuwa ameposti picha za Diamond Platnumz akiwa na Nasibu Junior, NJ mtoto wake huyo, na Mama Dangote tu akaja akaandika pacha mapacha hawa, akaweka emoji ya watu wawili wameshikana mkono, manake ndo mapacha hawa ambao walikuwa wanamaanisha. Akamtagi Diamond, akamtagi pia na Nasibu Junior. Zari Nation hapa akaja akasema wapi Billnass JR? Eti wapi yule Billnass Junior? Kwa sababu huyu si Nasibu Junior, so mtoto wa Hamisa Mobetto anamuita ni Billnass Junior. So wanasema wapi Billnass Junior? Pugi, una dhambi sana kung'ang'ania ukoo wa Diamond Platnumz, kumbe unamkosesha mtoto mapenzi ya baba yake Billnass. Akaweka emoji ya kulia sana. Unaona bwana, so akaweka emoji ya kulia sana eti Hamisa aling'ang'ania ukoo wa Diamond Platnumz akamkosesha Billnass Junior ambaye ni Dylan, mapenzi ya baba yake Billnass. Yakaja akasema wivu utakuwa one day Zari Nation. Yakaja akasema tatizo ni kwamba hamtaki kuambia ukweli about Pugi and Billnass Junior. Zari Nation bwana anasema eti tatizo timu Hamisa hawataki kuambia ukweli kuhusiana na Pugi pamoja na Billnass Junior. Kwa sasa kwamba anasema rejection will kill you one day. Mkubali tu ukoo uko full. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi hauwezi ukaweka komenti yako pasipo kuinvolve mtoto mwingine, shame on you. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe unaonekana una matatizo ya akili. Ni kivipi kila dakika kila saa unamsema vibaya Hamisa Mobetto kila kona? Anasema kwamba hii posti ni kwa ajili ya mjukuu wa Mama Dangote NJ. So why unaleta mambo ya Hamisa Mobetto hapa? Mwingine akaja akasema kama Billnass ni babake, kwa nini unakuja kuanza kumbodha hapa huyo mtoto? Anasema kwamba wivu wako na wivu wako utakuua siku moja, na Hamisa Mobetto atakunyonya damu mpaka utakufa. Mwingine pia akaja akasema kwamba unavyoonekana ni kama vile hujasoma. Unajua watu wana watoto wengi sana ambao wanalea huko majumbani kwao, unajuaje kama hao wababa wanaolea hawa watoto ni wa kwao? Anasema maisha lazima endelee, maisha ni mafupi sana, wacheni kumwandama Hamisa Mobetto, andameni pia na watoto wengine. Huyu mwingine akaja akasema vipi kuhusiana na Nillan wa Zari Boss Lady, yeye pia si ni Ivan Junior. Na aisee, hapa watu bana wanashambuliana kweli kweli, kisa Mama Mobetto, Mama Dangote kusema kiukweli NJ ni mapacha, ni pacha wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Hamisa Child inabidi mumweke off kwenye hii mambo. Anasema kwamba huyo mtoto ni sweet na hahitaji ku be bothered. Mwingine pia akaja akasema natamani kusema kitu ila naogopa dhambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sema tu unaogopa nini? Mwingine akaja akasema kwamba kabisa ifike mahali aache kufosi ukoo wa watu ukiwa na mambo ikiwa mambo yote yako hadharani kwamba hataki kwenye familia. Kwa sababu kwamba umeona ndio, yani kwa nini aendelee kufosi wakati hawamtaki kwenye familia? Lakini Hamisa Mobetto nadhani toka Diamond Platnumz aseme Hamisa bwana inatakiwa aoneshe baba wa mtoto wake na nini. Of course hajawahi tena kuonekana anajipendekeza kwenye ile familia na vitu kama hivyo.
Kwa sasa kwamba kwani umeona mtoto kadumaa si anakuwa tu kama kopi ni huyu kidogo na Tiffah. Kwamba kwani umeona mtoto kadumaa si anakuwa tu kama kopi ni huyu kidogo na Tiffah ni kafanana na kaka zake, mnaforce tu pia nyie kwa Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto anakuwa yuko vizuri, yuko safi. Kama kopi ya Diamond Platnumz ni huyu NJ pamoja na Tiffah. Vipi kuhusu ni? Si anafanana na kaka zake? Je, mbona wao wanaendelea kuforce ni wa Diamond Platnumz? Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka zake ambao wamezaliwa na mama mmoja, anasema kwamba sio issue yeye kufanana na kaka zake, umesikia? So hapa anasema kwamba ni kafanana na kaka zake ambao wamezaliwa naye tumbo moja, kwa hiyo sio issue. Mwingine akaja akasema kwamba NJ ni COPY ya Diamond Platnumz, alafu mama yake aringi, majirani wanatamani sana wangezaa wao hiyo kopi. Sasa kwamba nyie ndo mnaforce kuwa Nillan hafanani na babake ila kaka zake. Azifu ni big deal, ila huyo wa Billnass ni Billnass mtupu. So usirete zako za kuwa mtoto wa D lazima afanane na babake, ila akiwa copy na paste ya ex wa mazake ni fresh, sio mama yake. Kwamba si Anasema kwamba wewe ndo unaforce kuwa Nillan hafanani na babake ila anafanana na kaka zake. Azifu ni big deal, ila huyo wa Billnass yeye ni Billnass mtupu. So usirete zako kuwa mtoto D lazima afanane naye. Mtoto wa D lazima afanane na babake, ila akiwa copy na paste ya ex wa mazake ni fresh, sio? Maana mama yake ni mweusi T na hana sura za kwamba na hana sura za mama yake. Yani huyo ni copy na paste ya Billnass kabisa. Na mama NJ haringi. Usimlenge huyo, ni maamuzi yake, ila nyie dada zake Billnass, shangazi zake Daila ni kazi kwenu. Jamani, hata message ya mwela lakini amechanganya changanya sentensi. Okay, by the way, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.